Kindu, tangu jana uliponyanyua shoka yako na kutaka kunikata kichwa changu, na haukufanya hivyo, na bado mpaka muda huu hujazungumza chochote, au umesikiliza maneno ya Bantu kwamba unitumie ndipo uniue?
Unataka kujua ni kwa nini sijakuua? Una majukumu mazito sana na mimi tena hata hujayatimiza. Hivyo sintokuua. Nitakuacha uivute pumzi ya ardhi hii ya Ikombe nzuri kabisa.
Ikombe, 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 Ikombe.
Mama,
Labeka mwanangu.
mama bora sana, mke bora wa chifu wa kijiji cha Ikombe. Nilienda kwa Ndume na ameniambia ili jambo liweze kufanyika inatakiwa patikane mwanamke mwenye mimba yenye chini ya miezi 5 ili aweze kuanza kutimiza majukumu yake.
Natambua hilo mwanangu, na kuhusu hilo usiwaze kitu chochote, kwa sababu hapa kijijini kuna wanawake wengi sana wenye ujauzito. Hata angehitaji wanawake 10 tungempelekea tu. Hivyo basi utatakiwa kwenda kusimamia kafara hiyo. Na kuna kitu naitaka nikwambie mwanangu.
Kitu gani?
Baada ya kafara hiyo kijiji kitapitia wakati mgumu sana, na hata wanakijiji mambo yao mengi yatasimama, na tabu hizi zitakuwa ndani ya siku 7. Nilikuwa nakuomba tuweze kulivumilia hili jambo mpaka litakapoisha.
Sawa mama. Wakati wa raha watu tunastahimili, pia wakati mgumu inatakiwa tufanye hivyo.
Nakuelewa mwanangu, ndio maana nakuaminia kwa kila kitu, kwa sababu wewe ni kijana shupavu sana.
Na mimi nitakuonesha ustahimili wangu, uvumilivu, ushupavu wa kuvumilia mama.
Baba yangu, mbona hujaniambia kitu chochote kuhusiana na mgeni aliyokuja hapa nyumbani?
Ah, mgeni? Nimeshindwa kukwambia mwanangu, ni kwa sababu nikajua fika kwamba wewe unaelewa fika ujio wake. Ndio maana sijaongea chochote juu ya huyo.
Ni kweli, yule ni ndugu yangu.
Ni ndugu yako?
Ndiyo, anaitwa Naftali, ni ndugu yangu. Lakini sio ndugu wa uzao mmoja, ni mtu wa jamii moja tu. Amekuja hapa Ikombe kwa ajili ya kuja kunichukua mimi na kunirudisha nyumbani. Lakini haiwezi kuwa hivyo kwa sababu bado sijakamilisha mambo yaliyonileta hapa Ikombe na siwezi kuruhusu iwe hivyo.
Aha. Sawa sawa mwanangu. Unajua ujio wa huyo ndugu yako bwana umetustua sana, na amekuja ametutishia hadi nikakosa amani kabisa siku hii ya leo. Na alipotuambia kwamba yeye ndo mungurumo uliosikika na ulioleta taharuki katika kijiji chetu hiki cha Ikombe, basi mimi nikakosa amani kabisa. Kitu kingine ambacho kilikuja kuniletea utofauti katika moyo wangu ni vile ambavyo tulikuwa tunajibizana mimi na yeye.
Na yeye akidai kwamba anahitaji akuchukue na kuondoka na wewe. Japokuwa nilikuwa namjibu kijasiri na nikamwambia ingia ndani akuangalie, moyo wangu ulikuwa unaenda tofauti mwanangu. Nilikuwa najisikia vibaya sana. Lakini alivyoingia na kutoka, nilivyoona hajaja na wewe, basi moyo wangu kidogo kawa na uafadhali. Na nikaamini kwamba kweli kwa kuwa wewe upo, sidhani kama matatizo mengi yatatukuta.
Baba, mimi nikutoe hofu tu kwamba yule hawezi kufanya kitu chochote, na hata akija hapa akinikuta hawezi kunifanya kitu chochote. Yaani kifupi, anaweza akaja na asinione. Kwa hiyo msimuogope hata akija mara kwa mara, kwa sababu mimi nipo na hakikishia usalama juu yenu.
Nashukuru mwanangu kwa hilo. Na nashukuru kwa kutuhakikishia usalama juu yetu. Lakini mwanangu, kuna kitu naomba nikuulize. Hivi inakuwa kuwaje? Maana sio tukio la kwanza hili. Mara ya kwanza alikuja hapa hakukukuta ndani, na huyu amekuja hajakukuta humo ndani. Unajifichaga wapi mwanangu?
Kwa sasa sitokujibu.
Nashukuru mwanangu. Nadhani nimepumzika kwa muda mrefu sana. Ngoja nichukue zana zangu nielekee mawindoni.
Sawa baba, uwe na mawindo mema.
Nashukuru sana mwanangu. Nashukuru.
Chindu, nimekuja hapa nataka unipe sababu mbili zilizokufanya ushindwe kumuua Idaya. Unajua kuna vitu kama nilikuwa na vihisi kwamba wewe na Idaya mnashirikiana, lakini nilikuwa sipati jibu lolote. Ila kupitia hiki nimeanza kupata majibu. Chindu, unataka kuniambia unanisaliti, si ndio? Chindu, unanisaliti.
Kabla hujaja kuniuliza hayo maswali yako, ilibidi ufikirie kwanza, kati ya uhai wa Idaya au kifo cha Idaya, kipi kina thamani kwetu? Debora, unapaswa kutambua Idaya ana majukumu mazito sana juu yetu, na kingine ni vitu vingi bado hajavitekeleza na vinamhitaji yeye tu. Hivyo hiyo siri moja aliyoivujisha juu yetu isikupe mashaka kiasi hicho. Wewe kabla hujataka kutoa maamuzi ya kumuua Idaya, ulipaswa kufikiria hayo niliyokuambia.
Sawa, nimekuelewa maana yako, lakini haya mambo tulipaswa kukaa na kushirikiana ndipo tufanye maamuzi.
Na wakati mwingine jitahidi sana kutumia akili kuliko hisia.
Sawa. Idaya, sijakuua, usizani na kuogopa, ila nimefanya hivi kwa sababu mimi na wewe tuna mipango mingi sana hapa kijijini. Ila kwa hili la kutoa siri zangu kwa watoto wadogo hapa kijijini ulinikwaza sana. Na labda tu nikwambie, nakupa nafasi nyingine, ila kaa ukijua roho yako iko mikononi mwangu.
Asante kwa kunisamehe malkia wangu. Hata wazee wa zamani walisema kosa si kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Na kuahidi malkia wangu, mbele ya mizimu hii ya Ikombe, siwezi kurudia tena kosa, Naomba nafasi nyingine ya kukutumikia malkia wangu.
Na nukuu maneno yako na nayaweka akilini. Endapo utarudia Hidaya, sitofanya tena majaribio, ila nitafanya kweli. Nitafyeka hicho kichwa chako. Ondoka. Endapo nitakuhitaji, nitakuita.
Asante malkia wangu.
Tujitahidi tu kula mboga za majani. Kwa sababu jana nilitega mitego yangu lakini nikakuta mnyama kaondoka na mtego.
Tungefaidi nyama leo.
Kweli? Kwa sababu yule mnyama alivyoondoka na mtego, naenda kutega pale pale kwa sababu nina imani ya kwamba atapita kwenye ule mkono.
Maana naye mamboga kila siku haya haya tu. Unaenda wapi sasa?
Shangazi, ni mara ya pili sasa hivi yule.
Simwache aende, anarudi.
Shangazi, ni mara ya pili sasa hivi anakutana na tatizo hilo mke wangu. Maana jana tulikaa tunakula chakula hivyo hivyo napo akaenda kutapika. Sijaelewa na tatizo gani huyu.
Mimi nikimtazama naona kama hana shida yoyote.
Shangazi, yuko sawa? Mtu anaonekana kabisa na tatizo huyu. Asingeweza kwenda kutapika chakula.
Yuko sawa kabisa.
Adela, hebu nipe kwanza huo mkono wako tu.
Ni jambo la heri tu.
Heri?
Ndiyo.
Shangazi, sasa ni heri kivipi wakati mtu unamuona kabisa anaenda kutapika?
Hapana. Adela ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndiyo. Adela ni mjamzito.
Shangazi, mimi nadhani mimi na wewe hatujawahi kuwa na utani hata siku moja. Lakini
Ndio ujue kuwa mimi sina utani. Ni mjamzito.
Sawa, nashukuru. Mke wangu, kula chakula.
Mdogo wangu huyo anakuja.
Figiri.
Nzembwa. Madale, karibu.
Malikia wangu mtukufu wa kijiji cha Ikombe. Nina shida na mke wangu na mazungumzo naye muhimu sana.
Kwani mkeo hajarudi nyumbani?
Ndiyo. Ana kama wiki sasa.
Ni kweli kuna mahali nilimwagiza. Lakini akirudi nitamwambia atakuja.
Nashukuru malikia wangu mtukufu wa kijiji cha Ikombe. Nakutakia maisha marefu sana.
Asante sana Madale.
Mimi nakwenda sasa.
Sawa.
Dedan, kwanza nikupongeze kwa kufika kwako kwa wakati, lakini pia nikupongeze kwa maamuzi uliyoyachukua. Sio rahisi binadamu aina yoyote ile kufanya maamuzi kama yako, kukubali kutoa uhai wake kwa ajili ya wanakijiji cha Ikombe, lakini pia kukubali kutoa uhai wake kwa ajili ya familia yake. Na kama haitoshi, umekubali kutoa uhai wako kwa ajili ya baba yako. Nakupongeza sana. Lakini nimekuita hapa leo, kuna baadhi ya vitu nataka nikueleze. Kuna vitu ambavyo wewe huvijui, inatakiwa uvijue Dedan. Hivi unaifahamu sheria ya kijiji chetu cha Ikombe endapo mtu akazaa watoto mapacha?
Ndiyo nafahamu, kwa sababu ni mila na desturi za kijiji chetu cha Ikombe.
Ewa, vizuri. Basi kitu ambacho ulikuwa ukifahamu leo naenda kukufahamisha. Ila mtoto wa kiume yoyote yule ameumbwa na kifua. Kwa hiyo mimi ninaamini Dedan, wewe una kifua, na kwa hili unalotaka kulifanya umenithibitishia wewe ni mwanaume, na sio mwanaume tu, mwanaume jasiri. Dedan, mama yako wakati anajifungua alijifungua watoto mapacha, yaani mlizaliwa wawili.